Katika maisha yako, hata mara moja usiishi sawasawa na watu wengine wanavyotaka. Unajua wewe ulipokuja duniani ulikuja kwa misheni maalum, ama ulikuja kwa kusudi maalum, ambalo hilo kusudi inabidi wewe pekee ulitimize. Sasa kitu ambacho kinatuangusha ni kuanza kuishi sawasawa na watu wengine wanavyoishi. Kwa hiyo ukianza kuishi sawasawa na watu wengine wanavyoishi, ni lazima tu utakwama mahali. Kwa umeona tu rafiki yako anajenga na wewe unataka kuanza kujenga. Umeona rafiki yako amenunua gari na wewe unataka kununua gari. Umeona rafiki yako anafanya kazi fulani na wewe unataka kufanya kazi hiyo. Lakini ukiwa na tabia ya aina hiyo kwenye maisha yako utachelewa sana. Kwenye maisha yako hakikisha unaishi maisha yako, maisha ambayo Mungu anataka wewe uishi. Angalia kwenye maisha yako, jenga nyumba kwa sababu mpango wako unataka kujenga. Nunua gari kwa sababu mpango wako unataka kununua gari. Nunua pikipiki kwa sababu mpango wako unataka kununua pikipiki. Wapeleke shule watoto private kwa sababu mpango wako inabidi waende private. Simpeleke mtoto wako private kwa sababu jirani yako amempeleka private. Nakwambia kuna mahali utafika utakwama. Kwa hiyo ili usiweze kukwama kwenye maisha ya kwako, ishi unavyostahili, ishi wewe kama wewe. Usihangaike kukimbizana na watu. Kwenye maisha sio kushindana, maisha ni kuishi. Kila mmoja ana maisha yake, na wewe pia ishi maisha yako.